Hujambo mtazamaji wa UBC TV, ifuatayo ni taarifa ya habari ambapo tunatangaza moja kwa moja kutoka mjini Kampala. Na mwaka 2023 na kukaribisha mwaka mpya 2024, tunaangazia yaliyofikiwa na yale ambayo hayakuweza kutimizwa katika Wizara ya Ardhi mwaka huu. Kulingana na sheria ya 237 ibara ya kwanza katika katiba ya nchi ya mwaka 1995, ardhi yote nchini inamilikiwa na raia wa Uganda, ambapo sheria za ardhi zinatambua kuwa mtu anaweza kumiliki ardhi kwa njia ya umiliki wa kimila, umiliki wa kukodisha, umiliki wa ardhi kwa hati na mfumo wa Mailo Land. Vitendo vya wizi wa ardhi vinavyofanywa na baadhi ya matajiri wanaowaibia watu wenye vipato vya chini vimeongezeka nchini. Kama njia ya kujaribu kudhibiti wizi wa ardhi, Wizara ya Ardhi imekuwa ikiendeleza hamasa dhidi ya wizi wa aina hiyo kwa kufanya ukaguzi maeneo mbalimbali. Miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana kwenye wizara hiyo ni hatua walizochukua za kupunguza utimuaji wa watu kwenye ardhi zao baada ya Rais Museveni kuagiza kwamba vitendo vya kuwatimua watu kutoka kwenye ardhi zao visitishwe. Waziri wa Nchi wa Ardhi Dr. Sam Mayanja asema Rais Museveni alipinga maagizo ya mahakama ya kutaka watu watimuliwe kutoka kwenye viwanja wanavyokalia hadi pale kamati ya usalama wa ardhi na viwanja inapokuwa imekamilisha uchunguzi kamili kwanza. Waziri Mayanja amelaani kitendo cha mauaji ya mtu mmoja yaliyotokea wilayani Gomba wakati ambapo mzozo wa ardhi uliibuka.
Bibanja holders, especially in Buganda, that's where there are problems. We have consolidated that security of occupancy, given a right given under Article 237, sub-Article 8, which the title holders had not recognized, forcing the president to issue the directive of 22nd August 2013, and the second one of 29th July 2020, and the last one of last year, 22nd of 28th February 2022. Those have consolidated the occupancy, and now the evictions and cannot go unpunished. That has been the high, leading us now to what I say next year to finally complete the job. Est has been the one of recent, where some gangster led his own gang and another gang and they fought over land. That the gang was hired to protect land, and then another gang opposed to it came and fought it. As a result, people died. There is no, first of all, gangsterism doesn't give security of tenure on land. It doesn't give you the security of occupancy. It is an occurrence which must not occur again in this country. Gangs being hired to protect security of occupancy of land is something which is unlawful, which is criminal, and those involved in hiring them, those accepting to be hired, and people, and those actually occupying in the same of hiring should all be arrested under the law.
Idadi kubwa ya watu sambamba na uharibifu wa mazingira kwenye milima ya Kigezi, Rwenzori na Elgon vimeendelea kuharibu vijisiwa vya maji kwenye mikoa hiyo. Maporomoko mengi ya ardhi yamekuwa yakitokea kwenye mikoa hiyo pia, sambamba na mmomonyoko wa udongo na mgawanyiko wa ardhi vimekuwa vitendo vya kawaida kwa jamii za mikoa hiyo. Kutokana na hali hiyo, wakazi kwenye jamii hizo Wamekuwa wakilalamikia mavuno mabaya, ukosefu wa masoko na ongezeko la umaskini. Katika juhudi za kuirekebisha hali hiyo iliyo kwenye mikoa hiyo, shirika la Integrated Seed and Sector Development ISSD Uganda kwa ushirikiano na lingine la utafiti la Wageningen Environment Research kwa ufadhili kutoka ubalozi wa Falme za Uholanzi mjini Kampala vinatekeleza mpango wa Common Ground Project kuwapiga msasa wakulima. Mradi huo unalenga kurejesha ustahimilivu wa jamii za wakulima wa nyanda za juu ambazo ziko hatarini kuharibiwa zaidi kutokana na shughuli za binadamu za kutumia vibaya ardhi, ambapo kilimo cha ufugaji nacho kinatumika, ambapo pia shughuli za ufugaji zinatumika kwenye ardhi moja. Tayari utekelezaji wa mradi huo umeanza kuzaa matunda tangu uanze kutekelezwa mwaka mmoja uliopita, ambapo makazi 150,000 yanatarajiwa kufaidika. Mradi huo umepangwa kutekelezwa kwa miaka 4. Na kuelekea tarehe 31 Disemba wiki hii, ambayo ni siku ya kumaliza mwaka 2023 na kuingia katika 2024, Wakristo wa matabaka yote huwa wanajiandaa kufanya maombi ya mkesha kukaribisha mwaka mpya na kumwomba Mwenyezi Mungu mahitaji yao binafsi au kama familia, na vile vile kumshukuru Mungu kwa kuwalinda na kuwavusha mwaka. Katika kanisa la Walokole la Christian Life Center Bwaise, likiongozwa na mchungaji Jackson Senyonga, ameuzungumzia umuhimu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu na umuhimu wa kumkaribisha katika maisha yetu kama Wakristo tunapoanza mwaka mpya ujao wa 2024.
And economic change does not start when you get a hand out or a hand up. Innovation is a mother of prosperity. The government has given us what we need. The government does not owe any Ugandan anything other than infrastructure and peace. Stop looking at the president as someone who ate your money. Stop looking at the legislators and government ministers as you are eating your blessings away by sitting the way you are to continue to continue the way things are, and you are comfortable. December 31st, we are going to have maybe 200 to 300 security personnel. This place is going to be swept. Let us rise within ourselves and say, how can I come out of this predicament? How do I get out of poverty? And how do I add blessings? And I'm not speaking to those that are only unemployed. I'm talking to every one of us. We can increase the bracket in which we operate when it comes to our economy. We can increase.
Naam, na idadi kubwa ya wasafiri inaendelea kushuhudiwa kwenye stendi za mabasi ya mwendo mrefu hata baada ya sikukuu ya Krismasi. Watu wengi bado wanasafiri kwenda vijijini kukaribisha mwaka mpya ujao wa 2024. Katika stendi mojawapo ya mabasi ya mwendo mrefu ya Link Bus Terminal iliyopo Kisenyi, hivi ndivyo ambavyo hali ilivyokuwa leo mchana. Kinachofuata hivi sasa, mtazamaji wetu, ni mapumziko mafupi kutoka studio.
It's super fast internet. Oh, it's a super camera. It's a super battery.
Phone battery full.
Yeah! It's a super deal! Get the Kabode Super from MTN now at a reduced initial deposit of only 49,000 shillings and pay the balance in Pola Pola for as low as 833 shillings per day. Grab this Super Kabode deal and get 2 GB of free MTN data every month for 8 months. Get the Kabode Super now now from any MTN shop countrywide. Everywhere you go, MTN. Regulated by UCC.
It's bigger and better. The Old Boys and Girls of Gulu Public School present the 5th edition of the Alumni Reunion Party with the theme, We Are the Bridge, Our Past, Present and the Future. The reunion will take place on the 30th of December 2023 at the Gulu Public School with so many activities aligned, starting with the prayer, annual meeting, car wash, nyama choma, entertainment. So don't miss. For more information, call 0772 529 700.
1961 Cold War. The movement originated in the aftermath of the Korean War as an effort by some of the countries to counterbalance the rapid depolarization of the world during the Cold War, whereby two major powers formed blocs embarked on a policy to pull the rest of the world into their orbits. One of these was the pro-Soviet Socialist bloc, whose best-known alliance was the Warsaw Pact, and the other, the pro-American capitalist group of the countries, many of which belonged to NATO in 1961.
Karibu tena na unaendelea kutizama taarifa hii ya habari. Hii ni UBC TV. Wakazi wa eneo la Janda na Mugongo wamepigwa na butwaa baada ya kukuta mwili wa msichana ukiwa umetupwa kwenye kibanda cha mkaa karibu na baa moja eneo la Janda na Mugongo. Na kwa mujibu wa wakazi hao, mwili wa msichana huo ajulikanaye kama Bianca unaonyesha kwamba aliuliwa kikatili. Mtu mmoja amekamatwa kuhusiana na tuhuma za kuhusika na mauaji hayo. Kwa mujibu wa taarifa, Bianca alikuwa na umri wa miaka 25 na alikuwa mkazi wa eneo la Nsao.
Nnungi ate tebeera mbi, naye bwe tuba nga ffe twekwatiddemu nga ffe abantu aba bulijjo, nga bwe mugamba nti security etandika naawe, naffe abakulembeze, poliisi etuyambako kubanga ffe twemanyi okusinga poliisi. Tebadde mbi era tuba tukwasaganyizamu n'abapoliisi baffe.
The police at Kira are investigating an incident of murder believed to have happened today early in the morning at about 2 a.m. But reports were gotten at the police at about 5. We responded and managed to retrieve the body. So efforts are underway to trace down the suspect. As what we know as of now is that she met up with a certain group of people in one of the joints in Namugongo Janda zone, which is called It Zone Garden. While they were drinking, it is believed they had a misunderstanding with, she had a misunderstanding with these three gentlemen she was drinking with over a phone, and a fight ensued, and she was beaten and killed. Through our response, we have managed to arrest one suspect and the maid, a barmaid, to help us with an investigation. The suspect is a common criminal identified as Guido Joe alias Johnny, 26 years of age, a South Sudanese national and a self-employed resident of Onsao Cell. So details will be availed as soon as possible, but we are working around the clock to arrest more suspects with the information we have with us.
Well, it is very unfortunate that such incidents are happening in this day and era, but at the end of the day, as police, we sometimes can't control some of these acts from happening. However, we do appeal to members of the public to desist from such criminal acts of assault, murder, because at the end of the day, when an investigation is instituted and the police makes arrests, you will be taken on by courts of law. We do, about the murders that arise from domestic violence, we do appeal from them to remain patient and seek other avenues on how to resolve their differences within their marriage. So that is all we can pledge as police, to always be available and also to investigate these cases whenever they come in. Hopefully that will deter future cases from happening.
Na mji wa Kampala umeendelea kuwa katika hali ya usafi hata baada ya sikukuu ya Krismasi. Ikumbukwe kwamba kabla ya hapo mji wa Kampala umekuwa ukikumbwa na changamoto ya kuzagaa kwa takataka baada ya eneo kuu la utupaji taka la kudaiwa kufurika na taka. Kwa mujibu wa mwandishi wetu wa habari, cha kushangaza ni kwamba mitaa mingi imebaki katika hali ya usafi licha ya changamoto ya takataka kuenea maeneo kadhaa siku chache kuelekea siku ya Krismasi. KCCA ilichukua hatua ya kuweka mji katika hali ya usafi na hadi sasa hakuna utupaji ovyo wa taka ulioshuhudiwa siku hizi za sikukuu. Wafanyakazi wa usafi wa mji wa Kampala wameonekana wakifanya kazi yao ya kutunza usafi kwenye mji huku taka zikitupwa katika maeneo stahiki. Na hadi hapo mtazamaji wa UBC TV, sina la ziada ila nakushukuru sana kwa kutizama taarifa hii ya habari toka nilipoanza leo.